Just want to tell the community that when this matter was brought to my office, I took it to the Senate, and the chair departmental committee summoned all the departmental committees, all the relevant authorities were summoned before the Senate. The Ministry of Lands official, the Land Commission officials, the NEMA officials were all summoned before the Senate to shed light. And I want to tell the community that after all these meetings, the Land Commission gave an order. They ruled that all developments on this land should be suspended until the matter is heard. NEMA also gave some orders stopping all the developments on this land, because this land belongs to the public. It belongs to Nairobi Water Company. There is a water tank here, water reservoir, underground water reservoir, which serves the people of Nairobi County and its environs. And we are exposing the lives of Nairobi residents to a great risk, to a great danger, because the land grabber, we don't know him, we don't know where he comes from. We've just heard he's from Pakistan. We don't know whether he's an Al-Qaeda or Al-Shabaab. He can easily poison the water here, then you know the repercussions, the outcome. So I want to congratulate the Ethics and Anti-Corruption Commission. They have enjoined in the matter which is before court as interested parties. I've also enjoined in the same case. And we want to know how powerful this grabber is. Because with all these orders from these government institutions, we have an order from the Land Commission, we have an order from NEMA, we have an order from court, we have an order from Senate, and he's still disobeying all these orders. So we want action to be taken. We want to do a thorough follow-up to make sure that construction is suspended with immediate effect so that the people can have access to the water reservoir and the residents can be served with water from this water reservoir. I think land grabbing has been rampant in Nairobi County. We have another land, a school land here in nearby, Nairobi school, which has also been grabbed by one of the non-land grabbers. We've done the survey. We have all the maps with us here. We've had the beacon, the playground, the goalkeeper beacon of the school is in the bedroom of this land grabber. So we want action to be taken. EACC should move with speed, and this guy should be arraigned in court for grabbing public land. Law should not be applied selectively in Kenya. Everybody is equal before the law. Tumeona hata vijana walikuwa wanataka kuchoma hizo matrakta, walikuwa wanataka kuchoma hizo malori, lakini sasa hiyo si uongozi ambaye tunataka.
Kweli.
Tumezuia vijana na tunampatia huyu grabber warning. Comply na court order zote zile zimepeanwa na mahakama, comply na order ya Senate. Nimepeleka hii kesi kwa Senate, order ya Land Commission, order ya NEMA. Na akishindwa kucomply, sisi tutachukua hatua za kisheria.
Tuko tayari.
Hii ni reservoir ambayo ina serve maji wananchi wa Nairobi na majirani wale wako karibu na Nairobi. Kwa hivyo sisi kama pia serikali tutahakikisha hii shamba hakuna mahali inaenda.
My name is Richard Njoba, the chairman of the Loresho North Residents Company that takes care of all security and related matters of the estate. We are working hand in hand with the chairman of Loresho South Residents Company, Kaumoni and Kibagari. We're here at the Loresho Water Reservoir land because of incidences that occurred on this last Saturday. And the saddest part about it is, despite the president's address to the nation on Saturday afternoon at Nyayo Stadium, that same evening at midnight, Loresho residents were woken up by heavy earth-moving equipment and trucks that started digging up what is Loresho reserve land for the water reservoir expansion. Further to that is this soil was all taken away to the neighborhood and dumped on the roadside. So two faults in the same night. I call on all well-wishers to come and support Loresho in the fight for reclaiming this land that was set aside back from 1970s when Loresho was set up for the purpose of expanding the water reservoir to meet national needs. Thank you. From all the records we have, we find that unethical efforts have been Exercise to try and grab this land by an individual. We have been to court with the same individual variously, and the court has said that all matters are left pending further judgment. Nairobi Land Commission has similarly said the same thing in writing. The Anti-Corruption Authority has similarly asked for all action on the land to be held up until final court ruling. But despite this, one individual takes it upon themselves to reclaim land that is otherwise set aside for the citizens of this country. This land is specifically for the sole use of the Nairobi Water Authority, who are the true owners of the land, for purposes of expanding the original reservoir that was set up in the mid-1970s, as Loresho has since expanded into more than 3 estates, each of about 250 housing units. All residents, when they purchased their properties here, did so on the understanding that the public land set aside, 1, for the police post, 2, for this water reservoir expansion, 3, for the nursery school, were public land. And their purchase of property was with that understanding, and all stand together to reclaim this land that has otherwise been grabbed.
Kwa majina kamili naitwa Mheshimiwa Alvin Orlando na represent Kitisuru Ward. Sana sana kwa hii ward yangu iko maneno ya grabbing of land. Initially they started with that one. There is another part there. So nikafuatilia, nikapata ule mwenye alikuwa anajenga hiyo. Actually even the plans he had, they were wrong plans. Hazikuwa ni plans za pale. Na nikafuatilia, nikaita watu kutoka county, wakakuja kama nyumba iko karibu kuisha, wakabomoa, wakaileta chini and the guy ran away. Then concerning this one, I've been following it keenly. And when I went to the county, niliuliza hii shamba, residents are complaining because when anything that happens, even that day I was called at night with several people from Loresho to answer. But then I told them, I've been following it, and if I go to the legal department, they tell me that land, it was sold to a certain Asian man. And the only thing we can do, it's to buy that land back from the Asian man. That's what I was told from the legal department. It's to buy that land back from him because there's no way we can allow him to come and build, actually, I made to understand he want to do a mall. But they told me there's no way they can allow, the county told me there's no way they can allow him to build a mall there because iko karibu na maji, na maji ina serve Kitisuru Ward.
Mimi ni Gustavus Kainga, water operator Loresho, na kuanzia jana tulikuwa na hii watu ya huyu Chandari wakibomoa pale. Nikaenda nikajaribu kuwaonyesha ile karatasi yetu ya court order, wakasema hiyo karatasi hawaidhamini, na wakaendelea wakabomoa hiyo fence yote. Wamebomoa usiku yote, wakabomoa nyumba tatu, nyumba moja ya askari na store na vitu yote wakasika chini. A lot of things wamesika chini hapo kwa mchanga. Na store ya contractor ilikuwa na vitu mingi, ilikuwa na simiti, mawheelbarrow. We don't know where they went. Sasa hiyo tunashangaa ni nini inafanyika hapa Loresho. Mimi ni Gustavus Kainga, water operator Loresho, na kuanzia jana tulikuwa na hii watu ya huyu Chandari wakibomoa pale. Nikaenda nikajaribu kuwaonyesha ile karatasi yetu ya court order, wakasema hiyo karatasi hawaidhamini, na wakaendelea wakabomoa hiyo fence yote. Wamebomoa usiku yote, wakabomoa nyumba tatu, nyumba moja ya askari na store na vitu yote wakasika chini. A lot of things wamesika chini hapo kwa mchanga. Na store ya contractor ilikuwa na vitu mingi, ilikuwa na simiti, mawheelbarrow. We don't know where they went. Sasa hiyo tunashangaa ni nini inafanyika hapa Loresho. Wamebomoa nyumba tatu, wamebomoa ofisi ile ilikuwa ya nini ya contractor, Wamepomoa store mbili za contractor na nyumba yetu ya security. Hata karibu waue huyo kijana alikuwa pale. Hiyo ni mali ya Nairobi Water. Hiyo tumekuwa miaka na miaka tukiwa hapo. Hata tunashangaa ni kwa nini yeye anakuja kubomoa fence, anaingia mpaka ndani. Na ile sehemu ndio tulikuwa tunaweka mifereji yetu, ile store yetu ya kuweka mifereji kubwa kubwa. Hata tulishangaa na yeye aliingiaje na akaanza kunini. For us, unajua tunaona tu tractor ikiingia, ikibomoa, ikiingia, we wonder what is going on. Hatujui ni nini. Shamba ni kitu kama it's about 5 acres.
Kwa majina mimi ni Samuel Getheji, youth leader wa Kitasuru. Mimi nilikuta wakati kulikuwa kuna bomolewa hapo kwa maji, na vijana wangu tulikuwa tumejawa na hasira kubwa sana. Wakati maji ilikuwa inataka kuharibiwa, na maji ndio huwa inatusaidia, binadamu hawezi ishi bila maji. Nikapigia mheshimiwa our senator, nikamuuliza tutafanya nini. Imefika sasa mambo yenyewe wameanzia kuingililia hadi maji yenye inasaidia kutusaidia sisi. Akaniambia nitulie atakuja. Lakini serikali isipoingilia kati, inahakikisha ya kwamba lazima tutachoma hizo nyumba na hiyo mijengo haitaendelea hapo. Sisi vijana tutabomoa kwa sababu hatuwezi ishi bila maji. Hiyo ndio hapo ndipo tunatoa maji yetu. Kuna tanki ya maji. Maji yetu inatreatiwa hapa, inasupplyiwa huku Loresho na Kibagare pale slums. Sasa wakati imeingililiwa ni kama sisi tumeumia. Kwa siku kama tatu sasa hatuna maji kwa sababu wenye wanafanya kazi hapo walikuja wakakutwa kighafla wakaanzia kuvurugwa. Sisi hatuko tayari kuachilia kwa sababu hiyo ni mali ya serikali na sisi ni wa serikali na hatuwezi ishi bila maji.
Kwa majina naitwa Kevin Ochieng, chairman wa Sonko Rescue Team Westlands. Tumekuja hapa kama vijana wakaaji wa Kibagare kuhusu hii shamba yetu. Maji tumeumia huko, kuna watoto huko kwetu huko chini wanaumia kama siku 4 5 watu wana maji. Sasa ndio tumeomba usaidizi kwa Sonko akuje leo atusaidie juu haba ya maji huko chini kwetu, na hapo ndio tutaendelea mbele. Sasa amewajibika, amekuja na tunafurahi sana kumuona.
Kwa majina yangu naitwa Lea Wairimu kutoka kijiji ya Kibagare, ikiwa vice secretary wa kijiji ya Kibagare. Kwetu ni shida ilikuwa mingi sana ya maji, mpaka watoto wetu wameanza kugonjeka kuhusu maji. Mpaka ikafika mahali tukaungana sisi vijana na wamama tukaweza kuteta kwa Sonko ili aweze kukuja kututetea. Enyewe ametusikia na amesikia sauti yetu, amekuja. Tuna hope maji itarudi na itaendelea kama kawaida vilikuwa inaendelea, kwa sababu kwa tumefinyika sana. Hii shamba inatusaidia kwa sababu iko maji na hiyo maji huwa ina supply Loresho, yani area yote ya Nairobi na supply maji kila mahali. Ndio tuweze inatusaidia sisi. Hatuwezi kubali, hatutapambana mpaka dakika ya mwisho, hata kama ni vita tutapigana.